KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, mimi ni Charles Msambia Elengelela. Bila shaka tumefika hapa kama nilivyokueleza toka awali, tafrija ambao wameifanya hapa timu ya Ghetto Boys Bao baada ya kupata ushindi dhidi ya timu ya Young Boys. Wazamini management ambayo yupo ng'ambo, akina Lego the Boss, akina Igo wanamuita nani yule? Jina limeniponyoka, alikuwa akipiga nane ya Ghetto Boys pale. Okay, bila shaka ndio ambao wamefanya siku hii ya leo tujivunie, tuchinje mbuzi tule, tufurahi, maji aina zote zile kama unavyozifahamu aina za maji tumezipiga hapa, mashabiki wamekunywa, wamefurahi kweli kweli kutokana na pongezi ambao wamekwenda kupewa viongozi pamoja na wachezaji. Bila shaka hapa nakutana na mwenyekiti wa timu ya Sedeye Ghetto Boys, atakwenda kujitambulisha mwenyewe, atueleze furaha yake ipoje na makali yake au tuseme kasi ambayo ameingia nayo itawafikisha wapi. Je, katikati ya ligi utepe au tuseme kamba itaregea au kasi ambayo ameanza nayo ndo ambayo itakuwafikisha huko huko wanakoelekea? Jibu zote zipo hapa. Karibu kiongozi, jitambulishe kwa majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ngongo Ongaobe, hilo ndo jina langu kabisa. Ndio mwenyekiti mkuu wa Ghetto Boys Bao.
Mwenyekiti wa Ghetto Boys. Asante. Okay.
Ghetto Boys Bao.
Haya, Ngongo. Okay, mashabiki wameshuhudia hichi ambacho kimekwenda kufanyika hapa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea ndani ya kambi yetu. Timu kufunga maadui alafu wanaweka tafrija kama hii kuwapongeza wachezaji pamoja na kamati. Bila shaka hili limewapatia picha gani kutoka kwa watu ambao wanaowafadhili?
Niseme tu kwamba sisi watu wa timu ya Ghetto Boys, Ghetto Boys Bao, tuna furaha kubwa ya kushinda mechi ya Jumapili. Ni kwamba ni mechi ambayo sisi tuliandaa tukajitayarisha vizuri kabisa, na tulikuwa na matumaini ya kwamba lazima timu ya Young Boys tuishinde, na kwa kweli tuliishinda kwa hali na mali, tulishinda. Na tulishinda timu ya Young Boys kwa sababu ya mshikamano wa watu wa CD wote kwa jumla. Pasingekuwa na mshikamano na umoja na upendo, kujitolea, tusingeweza. Lakini kwa sababu tuko na umoja, nadhani ushindi ni lazima, kombe ni lazima.
Asante sana mwenyekiti. Hili limefanyika na watu waliopo Mamtoni ambao wameona kazi ambayo mmeifanya, mshikamano kama ulivyosema, upendo kwa pamoja na kila kitu kushare kwa pamoja, mazoezi na kila kitu, ndicho ambacho sababu ya wao mmewakuna na wakatekenyeka, wakawatumia kichache hichi ambacho mmekwenda kuburudika. Nini ambacho unachokwenda kuwashukuru?
Sisi watu wa Ghetto Boys nimesema kwamba tunashukuru sana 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 wadhamini wetu, wachezaji, wanakamati hapa kambini Nyarugusu, sote kwa jumla, kwa sababu ya huu mshikamano tusitenge mtu. Tunashukuru watu wote, kila mmoja ambaye ameleta mawazo yake, ushirikiano wake, ni tuwashukuru wote kwa jumla. Na watu ambao wamekwenda kutudhamini kwa kufanya fete hii, tafrija hii, wakina Abo 6 na wengine, tunawashukuru sana. Wasiishie hapa, wazidi kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu hata mechi ya Jumatatu ushindi ni lazima.
Okay, safi sana. Bila shaka mpo tena na majirani wenu Abeye. Wapo JHID. Nini tamko lako kuhusiana na hizo mechi mbili ambazo mmebakiza hapo mbeleni?
Nimesema ya kwamba kipigo ni kile kile, kwa sababu tumejipanga, tumesajili vizuri, tuko vizuri kabisa, discipline morale ni kwa hali ya juu. Na Jumatatu tutacheza na Gisport, ni lazima tushinde. Tarehe 13 mwezi wa 4 tutacheza dhidi ya nani, ya timu ya AB3 AB. Najua ya kwamba ligi iliyopita AB3 walitutoa kwenye game. Hapa Nasema tumetoa kisu, ni lazima ni chinja ua.
Asante sana. Kwa kumalizia tu kiongozi wangu, ni kitu gani ambacho utawashauri wachezaji wako wajiepushe nacho kipindi hichi cha mashindano haya ya Kasaco Cup?
Kitu ambacho ninaweza kusema kwa ajili ya wachezaji wangu, kwanza mchezaji kama vile mchezaji ni lazima awe na morale, awe na discipline. Na mpira sio karate, mpira ni fair play. Kwa hiyo tucheze mpira kiteknike, nadhani tutasonga mbele.
Kocha na yeye ajiepushe na kitu gani kutokana na zile sabu? Kuna baadhi ya watu wengine waga wanalalamika, unamtoa huyu unamuingiza huyu, lakini sabu zinaonekana kama vile hazijafanya vizuri na mambo mengine kupindukia, vitu kama hivyo. Nini ambacho unamuasa kocha na mwenyewe bwana Makochali?
Makochali yuko vizuri. Kitu ambacho nitakwenda kumuomba ni kwamba awe na ukaribu na wachezaji, azidishe kubuni mbinu zaidi na zaidi ili twende vizuri na wachezaji wawe na morale, lakini vile vile wachezaji waepukane kabisa na vileo, pombe, vitu kama hivyo vinarudisha soka nyuma. Nadhani hilo.
Asante sana. Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unachowaambia mashabiki wa timu ya Ghetto Boys kabla hatujafunga kipindi chetu hichi?
Kwa mashabiki wa Ghetto Boys na waomba wawe nyuma yetu, tunaomba support yao kwa ajili ya kusonga mbele zaidi. Nadhani ya kwamba vurugu uwanjani waache. Tunapocheza mpira hatutaki mashabiki wa Ghetto Boys wawe waanzilishi wa vurugu. Discipline iwe kwa wachezaji, kwa kamati na hata kwa mashabiki.
Asante sana mtazamaji wa Kasaco Media. Bila shaka mwenyekiti mkuu Ngongo amekwenda kuzungumza vya kutosha hapa, lakini kuna mwenyekiti mwenza na yeye alikuwa na mawili matatu ambaye angetaka kuyasindikiza kutokana na maneno haya ambayo mwenyekiti mkuu amekwenda kuyazungumza. Karibu kiongozi. Habari yako?
Salama salama.
Habari za ushindi.
Nzuri sana.
Okay, umekwenda kusikiliza mwenyekiti mwenzio jinsi alivyokwenda kuzungumza.
Nimepata 100 kwa 100.
Asante sana. Kutokana na yote ambayo alikwenda kuyazungumza, una lipi lingine la kuongezea?
La kuongezea ni kwamba kwanza, kwa majina naitwa Fikiri Bini Raymond, kama mwenyekiti wa pili wa timu ya Ghetto Boys Bao kambini Nyarugusu. Niseme kwamba alichoongea mwenyekiti kweli ni hivyo, lakini ujue kwamba mpira ni mviringo na mpira ni dakika 90. Ila tumejiandaa vikali kabisa na najua kweli ushindi ni wetu. Kombe hili kabisa tuna uhakika tutalichukua daima kabisa. Kama nyongea wale ambao mwenyekiti ameshaongea hapo hapo.
Sawa, lakini baadhi ya mashabiki wenu na baadhi ya wenye kiti ambao waliopita wanasema kwamba uwaga mna ushirikiano na timu ya Abeya. Hicho kinaweza kikasababisha nyinyi mpunguze mkakasi wenu kwa kuwaadhibu.
Ndiyo, kwa kuwa kwa kweli timu ya Abeye ni timu jirani na tuna ushirikiano kweli, lakini unajua kwenye mambo ya mpira hata akiwa baba upande na mtoto upande, ni lazima kila mtu atafute ushindi wake. Licha tuna mashindano, tuna ushirikiano, lakini ni lazima ushindi tuutafute kwa kishindo.
Mnasema kwamba udugu pembeni.
Undugu pembeni, undugu ni nyumbani, sio uwanjani.
Okay.
Yeah.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki ni kwamba naomba mashabiki wetu wawe watulivu, tusiwe na kelele uwanjani, tusijae uwanjani na tuheshimu kanuni za soka na viongozi wanaosimamia soka kambini Nyarugusu. Naona hilo litasababisha timu yote ionekane kwamba ni timu nzuri ambayo ina mafunzo mazuri uwanjani na nyumbani pia.
Ndoto zenu ni kufika kwenye hatua gani?
Yaani ndoto yetu kabisa katika kombe hili ni kunyakua kombe mara moja kwa moja kabisa. Sina woga.
Okay bwana, mimi siwezi nikasema au kuweza kuongeza mengine, lakini naweza nikasema huo ndio mwisho wa kipindi chetu bwana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.